Bosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Senzo Masingiza amesema kuwa zoezi la usajili ndani ya klabu hiyo haliwezi kufanyika bila mapendekezo ya kocha mkuu Sven Lodewijk Vandenbroeck, ambayo ameeleza ikiwa ni mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Karibu sana kupitia hapa dawati la Dream Sports. Kupitia dawati hili tunakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na hili, nini kimefikia mpaka kuamua kuyasema haya, haswa kipindi hichi ambako dirisha dogo la usajili limefunguliwa, na mengine tayari yameshaanza kwisha kuzungumzwa, ikiwa ni baadhi ya majina ya wachezaji ambayo yameshakwisha kupendekezwa na kutajwa kila kona, na tayari pia mimi naweza nikaanza kukuletea pia siku si nyingi, kila mara majina mbalimbali yanapopendekezwa nami nitakuwa tayari. Taarifa imesema kuwa Masingiza amefunguka hilo kutokana na majukumu hayo kuachiwa kocha huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji kwa ajili ya dirisha dogo la usajili. Katika mkutano mkuu wa klabu hiyo uliofanyika hivi karibuni, uongozi wa Simba ulisema kuwa tayari umeshatenga bajeti ya usajili ndani ya dirisha dogo ambao ni shilingi milioni 76 za Kitanzania. Masingiza ameeleza kuwa fedha hizo zitatumika tu endapo Vandenbroeck ataona kama kuna haja ya usajili kufanyika ama la, kwani yeye ndiye mwenye nafasi ya kukizungumzia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa. Lakini pia kwenye masuala ya kiufundi, nani achukuliwe, nani atengeneze nafasi hiyo. Lakini pia iko ripoti ya swala la uvumilivu kuhusiana na Vandenbroeck, ambako swala la uvumilivu limekuwa ni gumu sana katika mpira wa Tanzania. Huenda katika nchi nyingine kinawezekana kuwa afadhali kidogo, ambako mashabiki wa soka nchini wanataka matokeo ya papo kwa papo kwa kila kitu ambacho wanakiona. Kweli hili ni jambo linalowezekana, lakini hutegemea kipi kimetokea. Hapa ninataka kumzungumzia kocha mkuu mpya wa Simba Sven Vandenbroeck, ambaye anaonekana kuwa ametua na kuonekana ni matumaini makubwa ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kurejea katika kile ambacho mashabiki wanakitaka. Lakini kocha aliyeondoka, yani Patrick Aussems Uchebe, pia ni raia wa Ubelgiji. Kama kocha huyu mpya hakuwa amefeli katika kiwango cha kuonekana hawezi kuwa ama kukiongoza kikosi hicho kupitia vipimo vyao, huenda wamemchungulia mbele na kuona kuna jambo linafuatia juu yao sio sahihi, hivyo wameamua kumuondoa na kuleta kocha mpya. Maana yake kwa mashabiki linawezekana hata viongozi watataka kuona mabadiliko ya haraka kwa kuwa wanaamini wana timu nzuri. Hali hii ya uharaka husababisha papara, na jambo hili wakati mwingine pia husababisha mvurugano na tafrani inayoweza kusababisha hata chombo kuyumba. Ndiyo maana nikaamua kuwakumbusha kuwa katika soka vitu ni hatua, kwamba unaanza na hiki kinaingia kile hadi kufikia malengo. Mfano wa kujenga kitu bora na imara ukiwa na haraka kunaweza kusababisha kupitia njia ya mkato na matokeo yakawa sio yale yaliyotarajiwa. Lakini pia niwakumbushe mashabiki, uongozi na wengine mbalimbali ambao mnaifuatilia Simba mkiwa sehemu ya wale mnaoikubali sana. Kocha huyu hawezi kufanya miujiza, yeye si malaika. Inawezekana kabisa Vandenbroeck akaanza kwa kasi ya ndege za kijeshi, lakini bado anaweza kuanza mwendo wa train kabla ya kuchanganyia baadaye na kuwa bora zaidi. Nasema hivyo kwa kuwa amechukua timu ikiwa kwenye ligi tayari. Bahati nzuri aliyopata kulikuwa na muda kidogo maandalizi, nafasi ya kwenda ama kukiandaa kikosi chake, lakini huwezi kufanya mabadiliko makubwa, maana anaweza kutingisha mfumo mzima wa kikosi hicho. Kama taarifa ya awali umesikia vizuri kuhusiana na namna Masingiza alivyosema kwamba kocha ndiye aliyepewa muda ukitazama kikosi chake, na kama akiona kuna sehemu yenye mapungufu basi ana nafasi kubwa ya kuweza kutoa ripoti hiyo na kuweza kufanyiwa mabadiliko, lakini pia kuletwa mchezaji ambao watakuwa wakimhitaji katika kikosi hicho. Kwa kuwa hatabadili vitu vingi kwa wakati mmoja, lazima atakwenda mwendo wa Aussems kwa muda fulani, akienda anapunguza taratibu hadi atakapoondoka kabisa. Huu ndio mfumo mzuri wa kocha mpya kuingiza timu kwenye mfumo wake ndani ya kikosi.
Sasa wakati anaanza kuyafanya hayo, usiwe na papara wala lawama, mshangao na malalamiko mapema sana, hasa kwa wale ambao huenda pia hawakufurahishwa na kuondoka kwa Patrick Aussems Uchebe, ambaye bila ubishi kwa alichokifanya Simba kwa wakati wake ni kikubwa na kinastahili heshima. Kocha yeyote akiungwa mkono na kama kweli ana uwezo, basi atafanya vizuri, na hasa mwanzoni kwenda mbele, ingawa mara nyingi zaidi mwanzo kunaweza kuwa na taratibu ambao haueleweki, ambao nilioueleza kuhusiana na shauku, papara, lakini pia kutamani kufanya mabadiliko ya haraka, kitu ambacho kwenye soka hakijawahi kutokea tena soka la karne hii. Ili afanye vizuri zaidi, mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kujikaza na kumsahau Aussems, alafu waangalie kazi ya Vandenbroeck ambaye tayari amekabidhiwa kandarasi ya miaka 3, iendelee ama inaendaje, wakisifia au kukosoa, iwe kupitia kazi yake bila kulinganisha kwanza, na baada ya hapo muda wanaweza kuwa huru kufanya wafanyavyo. Lengo ni kumsaidia aende vizuri wakati anaanza. Kama kutakuwa na uvumilivu wa kiwango fulani, basi kuna uwezekano mkubwa wa kila kocha kuonekana hafai kila baada ya muda mfupi. Angalia alivyofanya Aussems, ni historia kwa Simba. Yametokea ni baada ya muda mrefu sana, yeye ambaye ametumika kama kocha mkuu kuwa katika usukani wa kocha mkuu, leo naye anaonekana hana nguvu ya kuendeleza kutoka hapo. Huu unaweza kuwa udhibitisho wa uvumilivu wa mwanzoni wa kuunga mkono jitihada za kocha mpya zina manufaa makubwa. Kocha mpya mara nyingi anakuwa na vitu anavyoweza kushangaza ama kuudhi au kukasirisha, kwa kuwa vinakuwa si vya kutarajiwa. Kwa mfano, anaweza kumchukua mchezaji kama alivyo Shomari Kapombe, akasema nataka acheze namba 10 kutokana na mtazamo wake na anachokiona. Hii inabidi isionekane kama jambo baya, badala yake kusubiri na kujifunza ili kuona itakuwaje. Mchezaji kama Abdi Banda, mchezaji mzao wa Kitanzania ambaye alitokea Coastal Union kipindi hicho akiwa beki wa kushoto, alipotua Simba baada ya muda mfupi akabadilishiwa na kuwa beki wa kati. Wengi walalamika na baadaye akaanza kuonekana nafaa zaidi katika namba hiyo. Leo anaonekana yuko Afrika ya Kusini akitumikia klabu ya Highlands Park akitegemewa kama beki wa kati. Kwa hiyo lolote katika michezo, haswa mpira ama mchezo wa mpira wa miguu, yafaa kabisa kuipa heshima kila kauli aitoayo kocha, kwani yeye ndo mwenye matazamio, lakini pia madhanio, lakini pia wakati mwingine maono ya kikosi chake kinaendaje, kinafanyaje, lakini pia wakati mwingine kimefikaje hapo kiliko. Kunakuwa na namna mbalimbali ya kubeza baadhi ya maamuzi yanayofanywa na makocha, haswa hawa wanaoanza wakiwa na timu mwanzoni, kama alivyo Vandenbroeck ambaye amekabidhiwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa bado iko kwenye moto, na hawa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakifanikiwa kucheza michezo 10 ya ligi kuu Tanzania bara kwa mafanikio makubwa, wakipata ushindi kwenye michezo 10, michezo 8 kati ya 10 waliocheza, na bila hapo wakifanikiwa pia kupoteza moja na kutoa suluhu mchezo moja, kitu ambacho pia kimewafikisha katika mazingira mazuri ya kuendelea kuwa vinara ligi hiyo kubwa kwa Tanzania kwa sasa, lakini pia ligi kubwa kwa bara la Afrika, Afrika Mashariki imeendelea kutambulika kupitia timu zetu mbalimbali zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Lakini saa na dakika, sekunde zilikuwa zinakatika taratibu, huku kila mmoja akihoji nini ambacho kinapikwa ndani ya Simba na hakuna aliyejua ama aliyekuwa anajua. Ikawa wiki, ikawa mwezi, na hatimaye miezi, na hatimaye miaka ikakatika, bale ambao wale ambao wengine walikuwa wanapigana porojo kuhusu kukamilisha ndoto za uwanja kutimia zaidi na kuwaandaa wapiga kura. Tumeona ilikuwa ni wimbo wa muda mrefu kwa kuwa Simba ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zinafanya vyema na kuleta ushindani kwa ukanda wa Afrika, tena Afrika Mashariki. Inaweza ikasonga mpaka katika kati kwa kuwa ina makombe kadhaa ya CECAFA, kwa maana kwamba kutoka Afrika Mashariki mpaka Afrika ya Kati.
Kila mmoja mpenda maendeleo alikuwa anajiuliza kuna nini ambacho kinatokea ndani ya timu hiyo ambayo ina wanachama lukuki na wanapenda maendeleo, ila hakukuwa na majibu sahihi kwa wakati huo, na kila aliyekuwa anapita aliyekuwa na stori yake, maisha yakaendelea. Hata hivyo alibadilisha mfumo baada na kulikuwa na sarakasi za hapa na pale juu ya muda kamili wa kukamilika kwa uwanja, na baada ya timu kuwa mikononi mwa bodi ya wakurugenzi pamoja na wanachama wa Simba. Hii ilikuja baada ya kubadili mfumo kuweka kuwa mfumo wa hisa, uwekezaji wa kisasa ambao umebarikiwa na serikali pia. Pale Bunju nje kidogo wanaita ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ndio sehemu ambayo wameamua kujenga uwanja wao wa kisasa, umepewa jina la Mo Simba Arena. Katika hili Simba mnapaswa pongezi kuwa mmefungua njia ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu. Hakukuwa na mwingine wa kufungua zaidi yenu wenyewe kuamua kuifungulia dunia. 80 ni namba ya kawaida, ila inapokuja kuwekwa kwenye upande wa miaka ni mingi, si kitoto, kwani kama kungekuwa na mfumo bora ilitakiwa ujengwe uwanja mkubwa zaidi ya ule wa Mo Simba Arena. Nakumbuka kuna siku nilikuwa uwanjani natazama mechi ya Simba wakati ule Patrick Aussems kwenye michuano ya kimataifa. Walikuwa wanacheza dhidi ya AS Vita, ambako mashabiki wa AS Vita walipoona uwanja wa Taifa umejaa na rangi nyekundu na nyeupe walihofia na kuuliza, hivi hawa ni mashabiki wa Simba wameamua kuukomoa uwanja na kuujaza namna hii? Imani yao walitambua kwamba kwa kuwa wapo ugenini na Simba ni jina kubwa, basi hata uwanja ule wa Taifa waliamini ni wa Simba. Mpaka walipokuja kutambua kwamba uwanja ni wa Taifa, walishangaa kwa namna mashabiki walivyojitokeza kwa wingi. Hii inamaanisha kwamba Simba ina mtaji mkubwa wa watu ambao wanamzunguka, wakiwatumia vyema basi wanafika mbali na mafanikio wanayofikiria kuyapata. Lakini kumiliki uwanja pekee kwa ajili ya mazoezi haitoshi. Wanapaswa wawe na uwanja wao pia kwa ajili ya mechi kubwa kama ilivyo Azam. Wao wapo hatua ya mbele kabisa, kila kitu kinawezekana, na hili la uwanja limepenya, basi hata hili kuwa la uwanja maalum kwa ajili ya mechi linawezekana pia. Hata Young Africans nao wana kazi ya ziada ya kufanya kufikia malengo yao, kwa kuwa tumeona tayari wameshaanza mchakato kwenye uwanja wao wa Kigamboni. Kilichobaki ni kumaliza kwa wakati, ila mambo yaende sawa. Ni ukubwa wa club hizi kongwe mwaka 1935, mwaka 1936, wakongwe ndani ya nchi hii wakiambatana na Coastal Union na baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo zimeanzishwa miaka mingi zaidi nyuma ya sasa, lakini bado zikiwa hazina miundombinu kuendana na kile ambacho kimetajwa. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye nilikusanyia na kuletea uchambuzi huu wa kina wa muunganiko wa taarifa zetu hizi mbalimbali, tukitazama kuhusiana na usajili, lakini kubwa zaidi jingine tukiangazia kwa kina kuhusiana na namna wekundu wa Msimbazi Simba walivyofikia katika malengo yao, lakini pia namna ambavyo ameweza kukabidhiwa mwalimu Sven kabidhiwa ile ripoti, lakini pia zigo lote la usajili kuhakikisha kwamba anafanya usajili kuendana na mapungufu atakayoyaona, ikiwa ni tamko lilotoka katika uongozi wa juu kupitia Senzo Masingiza. Lakini pia tukizungumza kwa kina kuhusiana na mazoezi yanayoendelea katika uwanja wao wa Simba Mo Arena, ambako tayari umekamilika kwa kiasi kikubwa, wanachama akiwa sehemu ya ufunguzi wa awali, ambako uzinduzi rasmi utafanyika mwezi Januari kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, akiwa pia ni mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, lakini pia huenda akawepo katika uzinduzi wa uwanja huo ambao unaingia kwenye historia zaidi ya miaka 80. Timu haijawahi kuwa na uwanja wake wa mazoezi, na hili likiwezekana. Lakini pia ushauri ni upi wa kwako? Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako hapa kuhusiana na taarifa unaweza kuisikia. Baada hapo mimi nitasoma maoni yako kuhusiana na kile ulichokiandika. Lakini baada hapo pia utakuwa sehemu ya salama ya wale ama familia kubwa ya Dream Online TV inaendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania kwa upana zaidi. Kisha na subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele Na baada hapo pia utakuwa salama kuweza kuzipokea taarifa zetu hizi mbali mbali. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.